Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mimi kama naibu waziri nilikuwa nimemwita msanii wa sasa hivi wawili kimsingi, nilikuwa nimemwita Nay wa Mitego au anajulikana kama Emmanuel Elibariki pamoja na msanii mwingine aitwaye Roma Mkatoliki. Lakini kwa bahati mbaya au nzuri, naona msanii ambaye amefika na tumeweza kufanya naye mazungumzo ni msanii mmoja tu ambaye ni Nay wa Mitego. Lakini kuwaita kwao hapa ni mwendelezo tu wa ile programu ambayo sisi kama wizara lakini na vyombo vyote ambavyo viko chini ya Wizara ya Habari tuna jukumu kubwa sana la kuhakikisha kwamba pamoja na kwamba tuna jukumu la kukuza sanaa katika nchi yetu ya Tanzania, lakini kuhakikisha kwamba sanaa kama msingi ambao ni msingi muhimu sana katika kuburudisha, kuelimisha pamoja na kutoa hamasa kwenye jamii, lakini wana jukumu kubwa sana kuhakikisha kwamba wanazingatia miiko na maadili ambayo imewekwa katika vyombo ambavyo viko chini ya Baraza la Sanaa. Lakini nadhani vile vile nyinyi wenyewe ni mashahidi kwamba jana kuna orodha ambayo imetolewa na TCRA ya baadhi ya nyimbo pamoja na nyimbo kama 13, 15 ambazo ni za wasanii ambazo zimeweza kufungiwa. Na niseme kwamba hizo nyimbo tayari tulishazipeleka orodha ni muda mrefu kidogo, lakini kumekuwa kuna changamoto kubwa sana katika kuchukua hatua, kwa sababu kama tunavyojua Baraza la Sanaa wao ni walezi wa wasanii katika nchi hii ya Tanzania. Kwa hiyo wana jukumu kubwa sana kabla hawajaweza kuchukua hatua yoyote, kabla hawajaweza kumchukulia hatua msanii yoyote. Cha kwanza na sisi ambacho tumekuwa tukisisitiza kwamba wahakikishe kwanza wanamuita msanii, wanakaa naye chini, wanamuoji, wanamuonya pale ambapo wanaona kwamba ameenda kinyume. Na msanii akionywa mara ya kwanza, akionywa mara ya pili, akionywa mara ya tatu, endapo kama bado akiendelea kukiuka, ndipo sasa mnaona kwamba anaenda kuchukuliwa hatua. Na ndio maana nimeweza pia kuweza kusikia maoni ya wengi wakisema kwamba kwa nini hiyo process imechukua muda mrefu kidogo, kwamba kuna baadhi ya nyimbo ambazo zimefungiwa kwamba ni nyimbo ambazo ni za muda mrefu na tayari zimeshapitwa na wakati. Kwa hiyo mimi niseme kwamba hiyo ni process tu ambayo inakuwepo, kwamba wao kama Baraza la Sanaa wana jukumu la kuhakikisha kwamba kwanza wanakaa na wasanii, wanakaa nao chini, wanawaonya, lakini kabla ya kuweza kuwachukulia hatua. Sasa mimi mara zote nimekuwa mimi pamoja na Mheshimiwa Waziri wangu Dr. Harrison Mwakyembe tumekuwa tukisisitiza sana kwamba sanaa ni lazima izingatie miiko na maadili. Na kwa sababu tuna chombo ambacho kipo chini ya wizara kwa maana ya BASATA, lakini tuna TCRA, lakini tuna bodi ya filamu, ambapo kimsingi hivi vyombo ndivyo vyenye dhamana ya kusimamia maadili ya sanaa. Japokuwa tunatambua kwamba sanaa ni ajira ambayo vijana wengi sasa hivi tumeona wanaajiriwa kupitia sanaa, wanapata mafanikio mbalimbali kupitia sanaa, wanaitangaza nchi yetu ndani pamoja na nje ya nchi, lakini kuna vitu ambavyo tumeona vinakuwa haviendi sawa. Na mimi nimekuwa nikichukua hatua ya mara kwa mara pale ninapoona kwamba kuna vitu ambavyo haviendi sawa. Lakini hata Mheshimiwa Rais amekuwa akisisitiza. Ni hivi majuzi tu Mheshimiwa Rais alitoa tamko kwamba baadhi ya nyimbo ambazo zinatungwa na wasanii wetu, nyimbo ambazo zinakiuka miiko, ni nyimbo ambazo mtu hawezi akakaa yeye na mzazi wake wakaziangalia kulingana na video ambazo zinakuwa zinatungwa. Lakini si tu video, hata nyimbo ambazo zinakuwa hizo nyimbo ambazo zinakuwa zinaimbwa ni nyimbo ambazo kimsingi zinakuwa ziko nje ya miiko na tamaduni, kwa maana ya mavazi ambayo wanakuwa wanatumia kuyavaa. Kwa hawa ambao wanajulikana kama mavideo queen, wanavaa mavazi ambayo ni ya uchi, na wako baadhi ambao tayari tushaanza kuwachukulia hatua. Lakini maneno mbalimbali ambayo yamekuwa yanatumika kwenye nyimbo mbalimbali ambazo zinaimbwa zimekuwa ni kinyume na taratibu. Yanatumika maneno ambayo ni ya matusi, lakini mbaya zaidi ni maneno ambayo yanalenga kudhalilisha utu wa mwanamke. Na ndio maana ukiangalia nyimbo nyingi ambazo zinaimbwa na wasanii, maneno mbalimbali ambayo yanatumika yanadhalilisha utu na baadhi ya maumbile ambayo ni ya mwanamke, kitu ambacho sicho kizuri. Na tumekuwa tukisisitiza mara zote kwamba Sababu tuna vyombo ambavyo viko chini ya wizara, hatutasita kuchukua hatua, na ndio maana mnaona mara kwa mara sisi kama viongozi wa wizara tumekuwa tukiingilia, kwa sababu tunapoona kwamba kuna baadhi ya vitu vinakuwa haviendi sawa, na tunajua kabisa kwamba BASATA ni walezi. Sasa unapokuwa mlezi, kuna vitu vingine lazima unaona vinakuwa haviendi sawa, lakini leo nimekutana na BASATA, nimewaambia kwamba inapotokea kwamba wimbo unatolewa na msanii yoyote.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.